Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, turn on notification kupata taarifa zetu zote kila mara, au sio? Leo kwenye meza yangu ninayo story kuhusiana na Harmonize pamoja na wasanii wake ama waliokuwa wasanii wake wa Konde Gang. Hapa nazungumzia Cheed pamoja na Killy, wasanii ambao siku za hivi karibuni lilitoka tamko kutoka kwenye uongozi wa Konde Gang likisema kuwa kuanzia sasa wamevunja mkataba na wasanii hao na kuwa wasanii hao wako huru kufanya maisha yao ya muziki sehemu nyingine. Lakini kuna story nyingine ambayo imetoka, hii inamuhusu Harmonize. Harmonize akimbia kikao cha Basata baada ya wasanii hawa kuvunja mkataba na Konde Gang, waliamua kukimbilia Basata ili kudai stahiki zao kutoka kwa management ya Konde Gang. Na hii story imeandikwa kwenye tovuti ya Mwananchi. Inasema sakata la Cheed Killy la tua Basata, Harmonize akimbia kikao. Unaona bana, msanii maarufu wa Bongo Flava Rajabu Abdul maarufu Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa Basata kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii hao Killy na Cheed kwenye lebo yao. Taarifa zinasema tukio hilo limetokea leo siku ya Jumatano Oktoba 12 mwaka 2022 katika ofisi za Basata Kivukoni jijini hapa, ambapo kikao hicho ilikuwa kifanyike. Hilo linatokea ikiwa imepita siku moja tangu uongozi wa lebo hiyo utangaze kuachana na wasanii hao kwa sababu ambazo hawakuziweka wazi. Unaona bana. Kwa hivyo kutokana na hilo, wasanii waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao Basata na kulitakiwa kikao katika kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo. Taarifa ambayo inaelezwa walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe, yani email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana sio Harmonize wala meneja wake waliotokea katika kikao hicho ambacho kilipaswa kuanza saa 6 mchana. Hata hivyo, chanzo kimoja kiliambia Mwanaspoti sababu zilizotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kikaoni ni kwamba hawana nafasi kwa kuwa wanasafiri leo kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushuti, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kikaoni kuanzia Novemba 18, jambo ambalo Basata hawajakubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile walichodai ni kulidharau baraza hilo. Haiwezekani email waipokea tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi, kilisema chanzo hicho. Meneja wa wasanii hao alijitambulisha kwa jina la Tasi Sembe alisema sababu ya wao kufikisha malalamiko yao Basata ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao ambapo alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa. Sembe alisema kwa kuwa waliingia lebo ya Konde kwa maandishi, basi kuondoka wanapaswa kuondoka kwa maandishi ili kesho isije kutokea sintofahamu katika masuala ya kisheria. Huko mbeleni hatujui hili swala litafika hapa, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu Basata, ambao katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka, lakini kama ikishindikana hatua hii tutaenda hata mahakamani, ambapo kote huku barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu, alisema meneja wa wasanii hao ambaye anafahamika kwa jina la Sembe. Bwana, hiyo ndio story ambayo kwa hivi sasa ipo na ilianza kusambaa mapema sana baada ya Harmonize ama Konde Gang kuvunja mkataba na wasanii hawa Killy pamoja na Cheed. Zikasambaa taarifa kuwa wanakwenda mahakamani kushtaki na kudai stahiki zao.
Kutokana na namna ambavyo mkataba huo umevunjwa, yani kuna sitofahamu kati yao, hakuna utaratibu wa kisheria ambao umefuatwa katika uvunjaji wa mikataba. Bwana, asante sana. Mimi ni Anicet Saduka, endelea kutufuatilia kwa kutizama habari zetu zote ambazo tunakuwa tunazipandisha hapa. Yeah.